Nature, watu wanajiuliza Nature.
Nini unataka? Walimende mchuzi funza.
Achwi mtu ni moja kati ya comment ambayo ulitoa kwenye Insta story yako baada ya comment kwa nyingi sana mitandaoni kwamba stories zinatoka bwana, mmeachana nyinyi mpo wawili. Inaharibia kwenye mahusiano yenu kwa namna moja au nyingine?
Haituharibii kwa sababu kwanza mimi ni mtu wa kupaniki, baba mtoto wangu ni mtu wa kunituliza. Kisha kutana na simu mbili ambao kuna ash na chanya, tayari unaweza kutulia. Kwa tayari sababu kuna vitu viwili ambavyo vinaweza kutulizana. Lakini mngekuwa ash wote sijui chanya wote hamwezi kutulia. Tayari mimi baba mtoto wangu ananiambia yo, ananisikiliza, ana panic nini, ananituliza, natulia. Tayari ananituliza, yeye ana uwezo wa kunituliza. Unaelewa? Ukishakuwa na mtu ambaye ana uwezo wa kukutuliza, alafu wewe ukiwa msikivu, basi mnaweza mkuendelea popote. Kwa hiyo vitu vyote vinavyokuja manini manini, hata kama ni kweli tayari mtu ushajitengenezea yo. Mimi kwa mfano, mimi hapa sasa hivi nimeshazaa na baba mtoto wangu, unaniletea maneno then unataka mimi nifanye nini jamani? Unataka tena nikae sijui nina baba wa P, nina baba wa J, nina baba wa M, nina baba wa R. Sio vizuri. Kwa hiyo kwa uzalendo na kila kitu, kwa kutokana na wazazi wetu, tayari wazazi wetu wana baba mmoja ambao wamezana, baba na mama wamezaa pamoja. Kwa hiyo tayari lazima tufate zile tamaduni za wazazi. So mimi binafsi yangu nilishajiwekea kwamba hata baba mtoto wangu aniuzi vipi, simwambie aniudhi, kwa sababu kuna hasira. Mimi na hasira na feeling na moyo pia una nyama. WhatsApp status au Instagram nitawaambia mwenyewe, jamani, ndugu zangu, nimeumizwa, niaminini mimi. Yakinishinda hamtotafuta habari. Mtazipata kutoka kwangu. Na mimi kila mwandishi ananiambia mimi mwandishi na msevugi. Mteja anategemeana na mimi mwenye bidhaa, na mimi namtegemea yeye nani? Mteja. Kwa hiyo namtegemea mteja, namtegemea mwandishi wote. Kwa hiyo na wasevugi. Kwa hiyo mtaona tu status, mtaona Snap, mtaona Instagram. Mimi kwa kweli na moyo mdogo, niwaambie tu ukweli, mimi na moyo mdogo, najua kupenda, naheshimu, sijali ustaa, sijali pesa, mimi najali mahusiano. Tuhusiane, tupendane. Umetoka na mimi, nimetoka na wewe, umenisogeza wapi? Nimekusogeza, tusogezane, tupendane, tuheshimiane, tuinuane. Lakini kwamba unakuja tu unanidharau, sitopenda tudharauliane. Sisi tupendane, tuheshimiane.
So kwa bond ambao uko nayo wewe pamoja na Rick, watu wengi walikuwa wanasema kwamba haufai kujibu comment, yani haufai kupanic katika mitandao na kujibu comment.
Sasa sifai wao kwa sababu wao wananiona mimi star, mimi Wolper. Jamani, kumbuka mwenye nacho akioni. Mimi ni Wolper, sijiongelei kama mimi Wolper, mimi naongelea moyo wangu. Moyo wangu unapokea vipi? Kwa nini uniambia kwamba mimi sifai kujibu? Yaani mimi ni nani? Wewe ni mwandishi unanihoji, wewe ni kama mimi tu. Usiniambie mimi moyo wangu mimi nitakuwa pretender, lakini mimi katika upretender usiniweke. That's me. Ningekuwa pretender sasa hivi sinatoka jasho. Ningesema ngoja nikajifute tuanze upya. Nakwambiaje, mimi sio pretender. Nikiumizwa utajua, nikipenda utajua. That's me. Nikiumizwa utajua, nikipendwa utajua. Na ninawaambia ni ukweli. Siku baba pia atanipiga tukio, nitawaambia mapema mno. Hamtutafuta. Sitojali tuna mtoto. Kwa sababu mtu anayekuheshimu mheshimu. Wako nini usimheshimu anayekuheshimu? Yaani kwa nini mimi nimchukulie yes, anichukulie poa? No. Wanawake nawaambia kila siku, hata kama mwanaume ni tajiri kiasi gani, anakuzingua mwache. Atakuletea magonjwa humu ndani. Utashindwa kunyonyesha mtoto wako, utashindwa kudili na mtoto wako for what? Kisa anakupa hela.
Kisa nakulipia kodi. Kwani wewe ukiweka kibanda chako hapo ukafanya jamani, mimi na mtoto ni uzi, unapiga jamani, nimeachwa sina chochote, nisaidieni, changia 200 300, nunua hichi nunua hichi. Sitosema changia kwa bure, nitasema changia, nina bidhaa, nunua, nimeachwa. Lakini kuna wanawake unajua wanavumilia kisa mwanaume ni bilionea. Kwa nini unavumilia kisa mwanaume ni bilionea? Bilionea ni za kwako, unajua alipozipata? Bilionea ni za kwako, unajua alipozipata? Je, kama alikuwa na mwanamke ambaye alitoka naye chini, wewe ukaja tu ukaingilia, anakutenda yule mwanamke mwenyewe aliyetafuta naye anamtenda, wewe asikutende wewe nani? Kwa hiyo mimi siko tayari kutendwa na mwanaume yoyote. Baba P, nimeingia leba na nimepush, mimi sijapigwa kisu, mimi kilo 4 na point mtoto wangu nimepush. Umeelewa? Ninaujua uchungu wa mwanamke. Kwa hiyo mimi sitokuwa tayari mwanaume niumize, ninyamaze. Nitawaambia Baba P kazingua yo. Si mnakujaga na waita kwa Baba P kafanya hivi kafanya vile. Sasa hivi nawaita jamani, Baba P kazingua, nisaidieni. Naeka bango kabisa. Nisaidieni jamani, Baba P kazingua, you know. Hiyo ndo reality. Don't cheat. Usizingue, yani usizingue. Don't cheat my friend. Usikae kwenye ndoa yenye pesa afu ukasema kwamba yani wewe una enjoy. Una enjoy nini? Una enjoy kitu gani? Kwa nini unasema una enjoy na kati wewe uenjoy? Mimi nawaambia wanawake wote msizingue kwamba nyie mnasema mna enjoy kisa mwanaume bilionea. Kuna mwanaume anakuwa na magari ya kifahari afu mwanamke wake hajawahi kuendesha hata moja. Okay, mwanamke wako hawezi kuendesha. Kuna dereva, mpe. Aende na watoto atoke out, aende saluni apelekwe. She's your wife. Kwa nini unasema unamwacha mwanamke wako anaenda na taxi na Uber au na dereva sijui na gari ya kawaida? Kwa nini humpi gari ya kifahari ambayo wewe unatoka nao unaenda kupakiza michepuko? Hao wanawake wanatakiwa wasizingue, waseme hii mimi nimetoka naye mbali, sijui akifa mimi ndo. Unaweza ukatoka naye mbali ukafa, lakini usirisi chochote, wakarisi ndugu zake na ukabaki hivyo hivyo. Alikuwa anavumilia nini? Tafuta pesa. Huwezi kutafuta pesa akulipe mshahara mwezi.
Aje?
Huwezi kutafuta pesa na kukataza kutafuta pesa akulipe mshahara kila mwezi.
Kwa kazi gani?
Kwa kazi ya kulea watoto wake. Unalea watoto wake, hautongozi na mtu wote kisa mke wa mtu. Inahusu, usinilipe mshahara. Nilipe mshahara kisa nalea watoto wako. Ni umenizalisha watoto wanne watatu. Unategemea mimi nitatongozwa na nani?
Na baba pia amesema nataka watoto 10.
Unategemea nitatongozwa na nani? Na tusitongozwi kwa ajili yako umenizalisha. Nipe mshahara kila mwezi. Hunipi, niache nifanye kazi. Nikiuza dagaa, nikiuza chochote nauza. Wewe ni mwanaume wangu, natakiwa unipe, you know. Hivyo ni vitu vya ukweli my friend. Ha? Kwa hiyo mimi kiukweli na wasapoti wanawake wote wenye maamuzi. Na wasapoti wanawake wote ambao hawamuogopi mwanaume wake.